Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji wa Mwamdude TV. Leo tumetembelea katika Madrasatu Shamsia maarufu Tamta, na lengo la kuja kutembelea katika madrasa hii kubwa kongwe ya zamani sana ni kuja kupata mawili matatu kupitia kwa viongozi wa madrasa hii na leo tutakuwa na mazungumzo kidogo na mjukuu wa Sheikh Muhammad Ayubu ambaye muda si mrefu mtamsikia katika mazungumzo yake lile ambalo katuandalia kutuambia. Kwa hiyo kuwa nami mtangazaji wako Muharram Vakulo mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Shekhe, tumekuja kukutembelea leo. Wewe ni mjukuu wa Sheikh Muhammad Ayubu, kwa tumekuja kutembelea tuweze kupata mawili matatu katika historia yako. Kwanza tunataka kwamba Watanzania na waumini waweze kukujua kwanza majina yako. Kwanza jitambulishe, alafu tuweze kuingia katika mazungumzo rasmi.
Mimi kwa jina naitwa Abdul Ghafuru Anzwani Shafi Anzwani Mwenye Matano Alkindi, na jina la mama yangu ni Amina binti Sheikh Muhammad Ayub bin Sheikh Ayub bin Khamis Al-Kamadhi.
Naam, kama tulivyomsikia Sheikh Abdi, yeye ni mjukuu wa Sheikh Muhammad Ayubu katika upande wa mtoto wa Sheikh Muhammad Ayubu wa kike. Kwa hiyo ni furaha kubwa leo kuwa naye hapa mtoto wa Sheikh Muhammad Ayubu, nani mjukuu wa Sheikh Muhammad Ayubu. Tunaamini tutapata mengi kupitia kwake katika masuala mazima ya yeye, jinsi ya uzawa wake na elimu yake na mambo mengine inshallah. Naam, Shekhe, tushapata kujua kwamba wewe ni mjukuu wa Sheikh ni nani Muhammad Ayubu. Tunataka tujue, utupe tu historia yako kiufupi kuhusiana na elimu yako. Je, umesoma kwa babu yako au kuna sehemu ulioanzia mpaka kufika hapo ulipofika?
Na mimi ni mzao wa hapa hapa Tanga na ni mjukuu wa Sheikh Muhammad Ayubu. Kwa hiyo sina mahali nilipoanzia kusoma. Alifu yangu mimi nimeianzia hapa, sababu nimekulia hapa. Kwa hiyo mimi napata fahamu tayari niko chuoni hapa na nikaanza alifu yangu hapa. Na wakati tunaanza kusoma sisi, kama ilivyo madrasa yetu ilikuwa na walimu wengi. Kwa hiyo ilikuwa tukipelekwa kwenye madarasa kuanza kuwapata masomo yale ya awali. Kwa hiyo nilipita kwa walimu wengi. Wengi katika walimu kwa sasa hivi hatuko nao, wengine walitaharaji, wengine hivi, lakini ambao walinianzisha alifu wengi wao hawapo. Katika mmoja ambao alinianzisha alifu ni bwana mmoja anaitwa Sheikh Nasur Abdurrahmani Mgaza. Ni familia moja ya Sheikh Abdurrahmani pale Korogwe. Hao ndio katika walimu wetu wa mwanzo mwanzo waliwahi kutufundisha alifu. Na vile vile baada ya hapo tukaendelea kuhama, maana alikuwa ukitoka darasa unakwenda darasa lingine kwa mwalimu mwingine. Ilikuwa walimu wakibadilika, hatukuweza kukaa na mwalimu mmoja. Lakini vile vile mimi ni mjukuu katika wajukuu 8 wa Sheikh Muhammad Ayubu. Sisi tumezaliwa 8, mimi nikiwa ni wa 6 katika kuzaliwa. Tuko wajukuu watano wa kiume na watatu ni wajukuu wa kike. Mimi ni wa 6 katika kuzaliwa. Kwa hiyo haya ninayatoa ni yangu mimi, na kuna wengine wana makubwa zaidi. Kila umri ukienda, basi kuna wale ambao waliyapata zaidi. Kwa hiyo mimi nazungumza hii sehemu ambayo mimi niliwahi kuidiriki. Nimeleleka nyumbani kwa Sheikh Muhammad Ayubu, sababu baba yetu alikuwa yuko nje ya mji huu wa Tanga kikazi. Kwa hiyo wengi tukaleleka kwa babu yetu sisi mzaa mama. Kwa hiyo malezi makubwa, sehemu kubwa tumeleleka kwa babu sisi.
Na katika malezi yake ilikuwa ni kutuelekeza sana katika mambo ya taalimu haya kusoma. Tulikuwa katika watu tuliokabidhiwa katika ule muda wa magharibi mpaka Isha, tulikabidhiwa sisi watu wa nyumbani wote ili tuweze kupata maendeleo ya dini. Tulikabidhiwa kwa sasa hivi ambaye ni mudiri wetu Sheikh Muhammad Hatibu Kigoda. Ilikuwa akitukabidhi kuanzia magharibi mpaka Isha, na mwenyewe ilikuwa iko nje ya ile darasa akituona nani anaingia, nani ambaye hakuja, na muda wa kutoka anatukagua sote sisi. Ndivyo tulivyolelewa. Na vile vile na ilikuwa ikija ripoti kutoka kwa Sheikh Muhammad Hatibu Kigoda kumfikisha shekhe kwamba alikuja nani na tumefikia wapi. Ilikuwa tuko katika uangalizi huo. Na katika ambalo Sheikh Muhammad Hatibu Kigoda wakati akitusomesha ilikuwa sana akituhimiza, kwa sababu ilikuwa ajua akishatusomesha basi shekhe anatuuliza maswali tulichokisoma. Kwa ilikuwa Sheikh Muhammad Hatibu Kigoda wakati alikuwa na kazi kubwa kutuhimiza kwamba nilichowafundisha mkaseme vile vile. Kwa hiyo ilikuwa tuko katika malezi hayo. Tukatoka katika darasa zile tangu wakati wa shekhe, tukajiunga na baadhi ya walimu tofauti tofauti, wengine siwakumbuki, na kuna walimu waliotusaidia kwa mapenzi tu ambao ni kaka zetu, kina mwalimu mzee Kibwana tumesoma kwao, kitusaidia kama ndugu zao, kina Sheikh Muhammad Konseli, kuna nani Sharifu Muhammad Hashim tumesoma kwao. Sehemu nyingi tumepita, lakini yote mapito tukiwa chini ya Sheikh Muhammad Ayubu mpaka alipoondoka kwa kufariki mwaka 1997.
Naam. Je, ikiwa babu ndio muasisi wa chuo hiki na ndio shekhe mkubwa na ulikuwa unaishi naye, hivi ulidiriki kupata hata darasa moja kwake, yani kukusomesha kidogo?
Mimi nilibahatika wakati nimefika kitabu cha Mukaddimatul Hadharamia. Wakati nimefika kitabu cha Mukaddimatul Hadharamia, nikataka kitabu kwamba anipe, maana kwa akitupa vitabu vyake. Nimefika kitabu gani? Kitabu napewa. Ima ni hivi anavyovichapa mwenyewe hapa alivyovitunga, kama vimetoka huku, basi ilikuwa ima atupe au atupe hela tukanunue. Kwa hiyo Mukaddimatul Hadharamia nakumbuka mpaka ile kitabu hicho ninacho, alinipa hela nikaenda kanunua. Alafu mwanzo alinianzisha yeye sehemu kubwa. Na sisi ilikuwa tukiishi na Sheikh Muhammad Ayubu hatukuishi kijukuu. Katika jambo Sheikh Muhammad Ayubu aliokataa kwetu ni sisi kuishi naye kijukuu. Tulikuwa tukiishi naye kama baba. Ilikuwa hatuna utani. Utani ilikuwa mpaka autake yeye kwamba akutanie. Ni huu muda mchache atakapokutania ili kukuonyesha tu kwamba yeye ana nafasi ya kukutania, kwamba ana nafasi ya ubabu, lakini hatukuishi naye kama babu. Tofauti na wajukuu wake wengine, maana Sheikh alikuwa na wajukuu zaidi ya sisi ambao tumetokana na watoto wake. Alikuwa na wajukuu wale wa dada zake, alikuwa na wajukuu wa watoto wake wengine. Wale kidogo walikuwa na nafasi ya kumtania, lakini sisi hatukubahatika kumtania.
Okay. Naam. Naamini hii Madrasa Shamsia ni madrasa kubwa na ina walimu wa level tofauti tofauti, na kila mwalimu ana level yake na ana cheo chake. Unaweza ukatuambia kidogo cheo chako au level yako kwa sasa hivi hapa Shamsia?
Level yangu sisi ni katika walimu tuliobakia wachache. Darasa letu sisi tunapewa walimu tulikuwa watu 12. Tulipewa walimu watu 12. Sasa hivi hapa ndani nadhani tumebaki kama watu, sikosei, nadhani ni wawili. Kwa hiyo sisi katika level yetu tumepangika hapa kwa madaraja. Nadhani daraja letu sisi labda ni daraja kama la baada ya kutoka kwenye mudiri na naibu, alafu kuna daraja la walimu wakubwa. Baada ya hao walimu wakubwa tunaofuata ni sisi. Kuna walimu hapo tunasema, tukisema ni walimu wakubwa maana kina Mwalimu Bakari Sheikh, kina Mwalimu Mzee, kina Mwalimu Zeni, kina marehemu Alhaji. Wakitoka hawa Ndio tunaofuata ni sisi.
Kwa nyinyi ni daraja la tatu kutoka mashehe, alafu walimu wakubwa, alafu ndio nyinyi daraja. Naam. Naam. Hivi Sheikh Abdi, unaweza ukatuambia Sheikh Muhammad Ayubu kiufupi tu, yani alikuwa ni mtu design gani? Kiufupi tu, kwa kuwa wewe ni mjukuu uliishi naye, kwamba unajua alikuwa ni mtu design gani, unaweza kutuambia kidogo tu?
Kuna sehemu unaweza usinihoji au mimi nikaisahau. Mimi katika mambo yangu hapa chuoni pamoja na ualimu, lakini ni sema ni mweka hazina au ni mtu wa maktaba ya vitabu vyote alivyotunga Sheikh Muhammad Ayubu, vitabu vyote alivyofasiri. Mimi nimekabidhiwa kitengo hicho na ndio kitengo ambacho nakishughulikia. Na vile vile pia ni msimamizi kama kwa niaba ya familia wa maktaba ambayo ameiacha Sheikh Muhammad Ayubu, vikiwepo vitabu vyake, vikiwepo vitabu vya baba yake Sheikh Ayubu, vyote hivyo mimi ndio mtunzaji. Sasa katika mambo ya Sheikh Muhammad Ayubu, tabia zake, ilikuwa Sheikh Muhammad Ayubu akijituma sana katika kupeleka mbele Uislamu. Alisamehe kila kitu, alisamehe maisha yake ya dunia, alisamehe hali zake kama ilivyo katika hutuba zake, alisamehe heshima yake, lakini ilikuwa bidii yake kubwa ni kutaka jambo hili la ilmu na Uislamu, ahakikisha akiondoka jambo hili limesimama. Katika tunzi zake kwa haraka haraka hakosi vitabu 100 alivyofasiri na alivyovitunga. Hiki kafasiri, labda ikatunga, havipungui vitabu 100. Na nikipokea kupitia kwa kaka yangu mwenye matano kuishi na Sheikh Muhammad Ayubu kama mwanawe, kwa sababu mama yangu Amina binti Sheikh Muhammad Ayubu ndio mtoto wa kwanza, akafuata wa pili wa kiume alikuwa akiitwa Muhammad Abdu bin Muhammad Ayubu, alifariki katikati ya umri wa kubaleghe nyuma kidogo. Alafu wakafuata watoto wawili pacha wa kiume walifariki, alafu akafuata mtoto wa kike mwingine akiitwa Habiba binti Sheikh Muhammad Ayubu. Sasa huyu Habiba binti Sheikh Muhammad Ayubu na huyu mwenye matano ambaye ni mjukuu, umri wao ulikuwa ni mmoja. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Ayubu alikuwa akiwalea kwa pamoja, malezi yake wameleleka pamoja, maana umri wao ulikuwa ni mmoja. Kwa hiyo katika mambo alikuwa akinieleza, yeye alikuwa akilala na Sheikh Muhammad Ayubu, akila na Sheikh Muhammad Ayubu. Katika jambo ambalo ilikuwa akilieleza tabia yake Sheikh Muhammad Ayubu, ilikuwa si mtu wa kulala. Sema temu yoyote utakapoamka utamkuta shekhe yuko macho. Hakujua mpaka amepambanukana naye, amepata umri wa kubaleghe, ndo aliachana naye kuhusu kulala naye. Hakujua wakati gani ilikuwa akilala, lakini ilikuwa kazi kubwa, ilikuwa akifanya kazi ya uandishi. Ni jambo gani katika vitabu vinavyowasumbua watu katika kuvifasiri? Labda ni Mulahatul Irabi, afasiri Mulahatul Irabi, au labda ni Tobo la Asma, watu wengi wanaitumia kama maombi, lakini haijulikani alitumia muda ule kuiandika. Kwa hiyo muda mwingi aliutumia pale. Na vile vile ukiniuliza katika sehemu ya mambo yake Sheikh Muhammad Ayubu, jambo ambalo limepotea na tutakiwa tulitafute kwa hali na mali ni jambo la tabia. Tabia za Sheikh Muhammad Ayubu mpaka leo utazitafuta hutaona hata athari. Elimu walillahi alhamdu ameirithisha, ipo nyingi, lakini upande wa tabia ilikuwa ni mwenye mtu wa tabia za ajabu sana. Alikuwa na tabia za huruma, alikuwa na tabia za ukarimu, na ukarimu ulikuwa umepitiliza, kwa sababu alikuja mtu mmoja mwezi wa Ramadhani. Huyo mtu mimi nilikutana naye, hakunijua mimi nani, lakini nilimkuta mahali akieleza hili jambo, asema mimi nilipewa msaada wa vyakula nimpelekee Sheikh Muhammad Ayubu Ramadhani.
Wakati nampelekea ilikuwa nimechukua aina za gari zile zamani, Toyota zile pickup zile. Pickup ile ilikuwa imejaa vyakula. Nikampelekea Sheikh Muhammad Ayubu, bana, hivi nimepewa na mtu fulani nikuletee. Sheikh Muhammad Ayubu alichokifanya, asema alimpeleka mpaka kwenye store yake ambayo anahifadhia vyakula. Akamwambia, umeona hapa hii store imejaa vyakula, kwa hiyo hivyo vyakula hivyo mwambie nashukuru, virudishwe vikasaidie watu wengine. Yule bwana asema akarudi mpaka kwa yule bwana akamweleza, mwambia wewe humjui Sheikh Muhammad Ayubu, mwambie yeye ndo atajua kuvigawa hivyo vyakula, lakini mimi nimempa yeye. Basi vile vyakula yule bwana alirudi navyo tena, akamweleza ile maelezo, akamwambia wewe je, unaegawa ushapewa vyako? Ambia bado, labda nitapewa mwisho. Ambia hapana, kwanza chukua wewe. Sasa yule bwana nikatoa vyangu. Nilipotoa vyangu sasa ndio akakubali kupokea. Hii ilikuwa yote ni kuonyesha ukarimu, kwamba akipata kitu basi harundiki, ilikuwa akitoa nafasi na wengine wapate. Hii ilikuwa ni katika tabia yake Sheikh Muhammad Ayubu ya ukarimu. Nadhani katika matukio ya humu wa Tanga ilikuwa ni katika mtu mmoja, mazishi yote ya Tanga ilikuwa yakimhusu na akitoa sanda, sababu Sheikh Muhammad Ayubu alikuwa mtu mmoja mwerevu sana wa kuunga nasabu. Hakuna hapa Tanga mtu nasabu yake haimuungi Sheikh Muhammad Ayubu, na akiwajua watu nasabu zao, na huyu anipata vipi na huyu anipata vipi. Kwa hiyo kila jambo hapa Sheikh Muhammad Ayubu hatakubali, lazima msiba uwe ni wake na kuuliza jambo limekwenda vipi, na kwamba yeye ni mchangiaji wa mazishi haya au mambo mengine, labda mambo haya ya harusi. Kila atakayeoa, kila atakayefanya, Sheikh Muhammad Ayubu jambo hili litakuwa la muhusu tu. Basi ilikuwa akitoa misaada yake na kushiriki kwa hali na mali katika hii jamii. Kwa hiyo kwenye upande wa tabia ilikuwa ni tabia zake za ajabu sana ambazo kwa sisi sasa hivi tushazipoteza.
Naam. Ehe, na naamini ukiwa mtu mkubwa katika jamii kuna vitu ambavyo vinaongelewa kuhusu wewe. Nilisikia kuna kitu kwamba Sheikh Muhammad Ayubu ukienda kwake kama una shida, ukishamfesi tu kabla hujamueleza yeye kashakujua na anakutekelezea shida yako. Hili jambo vipi, lina ukweli au ndo hiyo kwamba kwa kuwa ni mtu mkubwa watu wengine wanaongeza vitu?
Hili jambo limetokezea watu wengi. Limetokezea watu wengi. Mimi pia nathibitisha kuna watu wameniambia jambo hilo na mimi pia limenitokea. Sheikh Muhammad Ayubu uweza ukamfuata kwa mimi ndamuomba kofia shekhe. Basi ukifika pale mlangoni wewe uweza ukarushiwa ile kofia uliyokwenda ifuata. Haya bwana, mimi nina mambo, ukarushiwa kofia. Uweza ukatoka shehe ndo mfuata wewe amtaka hela. Akakwambia baadaye ile jambo lako. Uweza mfuate shehe wataka kanzu, hujasema ushapewa kanzu. Hili limetokezea watu wengi. Ni adadu mutawatir, ni jambo ambalo limekaririka sana.
Kwamba ile jambo ni la kweli.
La kweli limethibitika sana sana. Kila mmoja anao ushahidi huo. Mimi mwenyewe pia nimeshafanywa sana hivi.
Naam. Na umesema wewe ndo uliokabidhiwa maktaba kama msimamizi na duka la vitabu la Sheikh Muhammad Ayubu. Tunaweza kuweza kuwaonyesha Watanzania ambao hawajawahi kuiona maktaba ya Sheikh Muhammad Ayubu, hawajawahi kuona duka la Sheikh Muhammad Ayubu, unaweza leo tukawaonyesha hii maktaba ya Sheikh Muhammad Ayubu na duka lake?
Inawezekana.
Haya, basi tutaomba utupeleke katika maktaba ya Sheikh Muhammad Ayubu na duka lake, na pia kuna watu ambao mpaka leo hawaijui kabri ya Sheikh Muhammad Ayubu. Pia tungeomba utuongoze pia ili Watanzania na Waislamu na hata wasoko Waislamu ambao wanasikia jina la Sheikh Muhammad Ayubu, wanasikia sifa zake, wanaona matunda yake, lakini hata kaburi lake hawalijui. Pia tungeomba uweze kutupeleka. Je, litawezekana?
Itawezekana.
Naam, nadhani katika madrasa hii ya Shamsia kila tarehe 30 mwezi wa 6 kuna sherehe za kuadhimisha elimu. Naamini inakaribia.
Kama mwalimu mkubwa na kama mjukuu wa Sheikh Muhammad Ayubu, damu ya Sheikh Muhammad Ayubu, maandalizi yapoje?
Walillahi alhamdu, kipindi tulichokuwa nacho ni kigumu, hali zimebadilika, gharama za mambo yamepanda, lakini tuko mbioni kukamilisha bajeti ambayo tumejipangia ya Tamta Day, na hatusemi kwamba ishakamilika, bado hali ni mbaya, lakini tunazo ahadi ambazo watu wetu ambao mara kwa mara wakitufadhili na kutusaidia pamoja na senyewe na michango yetu bado inaendelea kutoka. Inaendelea kutoka. Kwa hiyo hatujakaa mahala pazuri, lakini hatujakaa mahala pabaya.
Na je, kama mwalimu mkubwa vile vile mjukuu wa Sheikh Muhammad Ayubu, unawaambiaje au unawashauri nini wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayubu waliosoma kwa shekhe mwenyewe, waliosoma kwa walimu, waliosoma kwa shekhe, yani hivyo unawaambia nini kuhusiana na Tamta Day hii katika, kwa sababu tunajua Tamta Day ni michango, michango lazima iweze kufanya kazi ili kufanikisha jambo. Unawashauri nini wanafunzi, tuseme kijumla wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayubu, kila ambaye kadiriki elimu ya Sheikh Muhammad Ayubu, haijalishi kafundishwa na nani, unawaambiaje kutimiza jambo hili la Tamta Day?
Mimi kwanza nataka wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayubu wafahamu kwamba Sheikh Muhammad Ayubu alipoteza umri wake kwa ajili yao, wawe ni watu. Alipoteza umri wake kwa ajili yao. Sheikh Muhammad Ayubu alikuwa na uwezo wa kutengeza majumba na kutengeza vitu, lakini hakutengeza vitu, alitengeza watu. Aliwatengeza wao kwa kuwa wao itakuwa ndio rasilimali yake ya kuendesha mambo yake. Na nadhani wanafunzi wengi wa Sheikh Muhammad Ayubu alikaa nao mtu mmoja mmoja akiwaeleza umuhimu wa jambo la Tamta Day, akiwaeleza umuhimu wa jambo lake hili la taalimu. Kwa hiyo angalau warudi nyuma watafakari ule mzee waliishi naye vipi na waliachana naye vipi, tukiacha tofauti tulizokuwa nazo, yanotukosanisha ni machache kuliko yanayotupatanisha. Kwa hiyo tuangalieni kwamba tumeachiwa jambo la Tamta Day, asili yake mwenyewe aliliweka kwa ajili watu wapate kujuana, wa miaka ya nyuma wawajua miaka ya sasa, watu waendeleze udugu huu wa Kiislamu. Ndio malengo ya Tamta Day. Isiwe mtu amesoma ameondoka, hamjui mwenzake, hamjui kaka yake. Hili limewekwa watu wajuajuane, waongeze mapenzi na washirikiane katika jambo hili kwamba la elimu liende mbele. Kwa hiyo kila mtu alipo, maadamu amepata alifu, achilia mbali kama amepata ushehe, amepata alifu tu ikaweza kumsaidia, basi jue mtu akimtoa kwenye Tamta Day yeye asikubali kutoka, ana haki. Maadamu amepata elimu ya Sheikh Muhammad Ayubu, ana haki bila kualikwa wala kuitwa. Kwa hiyo asijione kwamba ile jambo alimhusu lina watu fulani waliokuwepo madarakani, wawakilisha wao ambao hawapo, lakini sio kwamba wao wamaliza jambo lote. Tamta Day ni haki ya kila mwanafunzi. Kwa hiyo kama ni haki yetu, kama hatuchangii ni kulinyongesha jambo la shekhe wetu. Usione kwamba kuna mtu fulani wamkomoa labda, au kuna jambo fulani wamfilisha mtu fulani. Jambo la Tamta Day likifeli, ni wewe utakwenda kuulizwa na Sheikh Muhammad Ayubu huko, na kila mmoja atakabahati kwamba afe vizuri na shekhe wake. Maana mtu kuna kumchunga akiwa hai na mtu kuna kumchunga akiwa amekufa. Hapa kuwa amekufa kuna mambo mengi zaidi, kwa sababu tutategemea leo sisi tukakutana na Sheikh Muhammad Ayubu, tukakutana na mashehe wa Sheikh Muhammad Ayubu, lakini haya yote hayatapatikana ikiwa tumkata katika maagizo yake, hatuendi naye vile ambavyo ametuelekeza. Kwa hiyo mimi wito wangu katika jambo la Tamta Day, kila mmoja ambaye amebahatika kupata elimu hii ya Sheikh Muhammad Ayubu, twashukuru hao ambao wamekuwa hawakupata elimu, wamekuwa ni wapenzi tu wa Sheikh Muhammad Ayubu, wafanya mambo makubwa zaidi kuliko hao watu wanafunzi. Watu wanaotoa mali zao kwa kumsikia Sheikh Muhammad Ayubu tulikuwa ni mtu gani, aliufanyia nini Uislamu. Hawakusoma alifu kwa Sheikh Muhammad Ayubu hao.
Ni watu tu walimpenda Sheikh Muhammad baada ya kumsikia, si kumuona, walimsikia tu, hawakukaa naye. Je, sisi ambayo tumekaa naye tukalishwa, tukavishwa, tukasomeshwa, tukapewa maisha. Kila mwalimu aliyekuwepo mahali ujue kama anapata riziki basi ni kwa ujuzi aliopewa wa ilmu. Kwa hiyo mtu angalau apate kushtuka kuona kwamba jambo la Tamta Day la mhusu, basi angalau aje akae na wenzake, angalia jinsi gani naye atalipeleka mbele hili jambo inshallah.
Naam, nadhani wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayubu hiyo meseji bila shaka wameipata kwamba tusijiweke pembeni katika majambo yote, sio Tamta Day tu, majambo yote ya Sheikh Muhammad Ayubu, maana kuna Tamta Day, kuna hauli na kuna mambo mengine. Kwa hiyo meseji hii kwamba tusijiweke pembeni wanafunzi wote wa Sheikh Muhammad Ayubu. Kwa hiyo mpaka hapa mimi nitaacha kumuuliza maswali Sheikh Abdi ili tupate muda wa kuweza kutupeleka moja kwa moja katika maktaba, tupeleke kaburini, tuangalie baadhi ya sehemu. Kwa hiyo ukitaka kuyaona haya yote na kuyasikia haya yote, bado endelea kuwa nami mtangazaji wako Muharram Vakulo mwanzo hadi mwisho. Twende pamoja tukaangalie maktaba, tukaangalie duka, tukaangalie kabri na tuangalie vitu vingine vya Sheikh Muhammad Ayubu. Ungana nami twende pamoja. Shekhe, mpaka hapa naona utupeleke katika hizo sehemu ili tuweze kuziona na Watanzania waweze kuziona na Waislamu kwa ujumla. Naam, watazamaji wa Mwamdude TV, hapa tulipo tupo katika uwanja wa Shamsia Tamta, na huku nyuma kwangu huu mnaouona ndio msikiti wa Tamta au Shamsia, msikiti mpya. Hii misikiti kwa miwili, kuna huu, kuna ule pale ambao mnauona kwa mbali, ule ni msikiti wa zamani wa Shamsia. Na huku mbele kwangu hili jengo unaloliona ni jengo linaloitwa Umar bin Sumaiti. Jengo hili ndio lipo katika mwelekeo wa shughuli nzima za Tamta Day na za Shamsia zinafanyika katika eneo hili. Kwa hiyo tuzidi kwa pamoja tuweze kuona sehemu nyingine na nyingine insha Allah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hapa tunapopaona hili jengo ni jengo hostel ya wanaume ambao ni wanafunzi katika madrasa hii. Na huku mbele kwangu hii nyumba mnayoiona nayo ni nyumba ya Sheikh Muhammad Ayubu. Kwa hiyo tuzidi kuendelea kwa pamoja ili tuweze kuona kila kipengele katika madrasa hii ya Shamsia. Naam, na hili tunaloliona hili ni jengo la wanafunzi wa Shamsia. Hili lote kiujumla unaloliona hapa ndio jengo lenyewe ambalo ndio wanasoma wanafunzi. Kama mnavyoona wanafunzi hao wapo katika mazoezi ya kaswida kwa ajili ya maandalizi ya Tamta Day mwaka 2022. Kwa hiyo hii ndio sehemu yao ya kusomea inshallah. Naam, na hapa tupo katika geti au lango la kuingia katika hosteli ya wanawake, ambayo hosteli hii ni mpya kabisa na pia kuna baadhi nyingine haijakamilika. Kwa hiyo ili kuyapata haya yote, kama kawaida, fuatana nami mtangazaji wako Muharram Vakulo mwanzo hadi mwisho. Usiache kutufuatilia Mwamdude TV. Pia ili upate ya zaidi na zaidi, usisahau kulike, kukomenti na kusubscribe chaneli yetu. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwamdude TV, hii ni yetu sote.